Narejelea taarifa yetu ya hapo awali ambapo wabunge wa Bunge la Kitaifa sasa wanajiandaa kuwasilisha hoja ya kumtimua Naibu Rais Rigathi Gachagua ofisini wiki ijayo. Baadhi ya viongozi bungeni wakisema tayari wamekusanya zaidi ya saini 270 kuanzisha mchakato huo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel Too, wabunge hao hawajaafikiana ni mbunge yupi atakayewasilisha hoja hiyo, wakisema mchakato huo unaongozwa kisiri ili kufunga mianya yote ya mchakato huo kubatilishwa mahakamani.
Kwa takriban wiki mbili sasa, joto la kutaka kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua limekuwa likipanda ndani na nje ya bunge. Viongozi bungeni kutoka pande zote za serikali na upinzani wakiambia runinga ya Citizen kwamba zaidi ya saini 250 zimekusanywa hadi leo katika mchakato mzima wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini.
As I speak today, yesterday when I checked with the regions, we have over 260 signatures, and we want to get to 300.
To the extent on whether or when it will be tabled or if there is, members of parliament are actually competing on who actually should move.
Wabunge hao sasa wakisema mswada huo unatarajiwa kuwasilishwa bungeni wiki ijayo.
So Tuesday, if the speaker okays it, then it will be on the floor of the House.
From where I sit, I'll say out of what I'm hearing, it is the question on when, not if.
Viongozi hao wakisema shughuli ya ukusanyaji wa saini inaongozwa na viranja wa makundi ya kimaeneo nchini ambao wanatia saini zao katika kaunti na katika kanda.
Do we want to leave this country in the hands of a person who does not see the whole Kenya and only sees one small area as his area of jurisdiction?
Hata hivyo, saini hizo zimefichwa na wabunge hao wanaosemekana kuwa na vikao vya usiku vya kujadili mikakati yao, wakisema wanahakikisha kwamba hakuna mianya ya taarifa kumfikia Gachagua kuhusu mikakati yao. Hoja hiyo inafaa kuungwa mkono na wabunge 117 wa bunge la taifa ili kufikishwa bungeni na kuungwa mkono na wabunge 233 ili kupitishwa bungeni. Ikiwa itapitishwa, hoja hiyo inafaa kuungwa mkono na maseneta 45 ili naibu wa rais Rigathi Gachagua atimuliwe ofisini. Shughuli zinatarajiwa kupamba moto hata zaidi hapa katika bunge la taifa na bunge la seneti, wakati ambapo wabunge wanatarajiwa kujadili hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini miaka miwili tu tangu kuchaguliwa kwake. Emmanuel Too, Runinga Citizen,